Ya leo ninakuja kuwaonyesha matokeo ya ile kazi ambayo nilikuwa nimewasimulia kuhusu hii barabara Kieni, ambapo ilikuwa ni mbaya sana kiasi kwamba ilikuwa na mashimo na maji yalikuwa yametuama, na in fact niliongea hata kwenye misiba na wapi, nikawaambia kuambia wale viongozi ma MCA ambao walikuwa wanakuja, machifu na nini, kwamba hii barabara imekuwa ni mbaya sana kiasi kwamba hata mtu akiugua hawezi kupita tena, lazima atapata shida tu njiani. By the way, malori mawili yalianguka kwenye hii barabara ambayo ni muhimu sana, kiungo cha kutoka Kabaru kuelekea Munyu kupitia Warazo Jet. Basi na nilisikia kwamba wananchi wa hii barabara walikuwa wamepanga Thursday hii, yani kesho, wafanye maandamano na waite media ili waonyeshe uozo wa hii barabara, na kumbe walipata habari wakaja kuitengeneza wenye mamlaka. Sasa leo ninawapitisha kwenye barabara muone ambavyo kinafanyika kwa wakati huu. In fact wanafanya kazi mpaka jioni, walikuwa site wakitupa mawe na hizi murram, lakini pia wakitumia katapira katika kutengeneza hizi channel za barabara. Basi kwa kifupi ni kwamba wamejirekebisha, ingawa kuna mawe mengi makubwa bado ambayo inahitaji ile mashine ya kukandamiza ili kucompress iende chini, lakini at least barabara sasa hivi inapitika na I hope siku 2 zijazo itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo ninashukuru vyombo vinavyohusika katika utengenezaji wa barabara, ingawa ni wajibu wao, lakini at least wameona umuhimu wa kurekebisha barabara hii. Leo inatemeka, inapitika vizuri, unaweza kukimbia kwa spidi unayotaka, ingawa bado kuna mawe ambayo yako barabarani inabidi yawe compressed, lakini unaona kwamba kuna matumaini mapya. Kwa hiyo ni furaha kwa kila mmoja anayetumia hii barabara. Asanteni kwa kutusikiliza, kwa kuwa pamoja nasi, kwa kutusikiliza katika changamoto zetu. Basi muendelee kutusaidia, sio mpaka tupige kelele. Wakati mwingine inabidi muwe macho. Zile pesa ambazo mnapewa kwa ajili ya matengenezo ya barabara zitumike kwa barabara, kwa sababu hiyo tumewachagua ili mambo yaende vizuri. Basi mimi binafsi nawashukuru, naendelea kuwaonesha hichi kipande. Huku ni Mlima Kenya, Nyeri, kutoka Kabaru, Kairi especially kuelekea Warazo Jet, kupitia Ebeneza na unakwenda mpaka Munyu na baadaye unaenda kuunganisha na Rumoro, ile highway ya kutoka Nanyuki kwenda Chaka au Nyeri, ambayo ni moja barabara muhimu. Na niliwadokeza pia hii barabara ni muhimu kwa sababu pia huwa mazao mengi ya biashara ya chakula, mboga mboga yanatoka katika hili eneo, carrots, beetroots, cabbage na mazao mengine ya shamba yanatokea katika hili eneo ambayo yanalisha Nairobi yote. Na pia kuna utajiri wa maziwa, miti ambayo inatoa mbao na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu hii barabara iwe imara. Kwa sasa hivi changamoto ndogo wakati inatengenezwa ni kwamba gari mbili zikipishana inakuwa ni tabu kidogo, lakini at least kupishana ni tofauti na ile ya mwanzo, palikuwa na mashimo. I hope wataendelea kutengeneza, ingawa hii nasikia ni barabara kubwa sana, ilibidi iwe na lami, lakini basi tuone watatupeleka mpaka wapi hawa viongozi wetu katika kurekebisha barabara hii. Mpaka wakati ujayo, asanteni. At that time, but now it's okay. So we thank them. Yeah, here also it was almost cutting off, but now it's made, so it's okay. Yeah, I can see some good measures done here. Yeah, they are still under construction. You see the Ni aje? Kumbe ndio wenyewe mmetengeneza barabara hivi? Ndio wenyewe mmetengeneza barabara au mnaharibu? Ah, mambo. Okay. So this is the settlement.
Okay, pamoja. Hey, habari. Yeah, so up to here. I'm not sure who was repairing this road, but I believe the local authority is concerned. So thank you. The rest is just as normal.